Right, mambo vipi? Ni aje ni aje? It's another day tunasaka dough, au sio? Yes, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Bena, ila tu unaweza ukaniita hivyo yani, afu ukaifupisha ukaniita Suzy, right? Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kutupa mashavu ya kutosha. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunifanya mimi nipendeze, nivutie, ning'are. Look at my hair. Bana, tuanze tukacheki leo kwenye mastori ya town, nini ambacho kime happen kama kawa. Si unajua kila siku hapa na unapata zile new stories ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania, au sio? Bana, Banana Zorro amesema hivi eti yeye hashobokei kabisa umaarufu.
Kuna wasanii wengi sana ambao unasikia wako namba moja. Kaunti anasoma 000 na anadaiwa na benki hadi kitabu anampigia anamwambia utakufungia.
Hey, imekuwaje kwaje hiyo? Hiyo story niko nayo leo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini bana, story nyingine tuko naye Barafu kutoka Bongo Movie anasema kwamba biashara ya movie ni ukichaa.
Ukiangalia ni mtu tu anaamua kwamba sasa hivi naamua kuwakoroga wasanii, anawakoroga, anasema soko ni bovu, limevurugika.
Imekuwaje mpaka amesema yote haya? Hiyo story pia niko nayo leo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini story ya tatu, kile kilinge cha hip hop kimerudi tena na tena. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimomo ndani.
Movement Cypher ni platform kwa ajili ya talent yoyote ambayo inajihusisha na utamaduni wa hip hop.
Usiondoke, kaa hapa hapa kwa sababu mastori yote utayapata hapa hapa ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia bado wenzetu kwenye KKM kutoka kwenye mitandao. Hapa nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, kote huko. Bana, cheki na hiyo video. Leo mnaga masuala ya umbea leo. Hebu angalia hiyo video, naamini kabisa itakufanya siku yako iende fresh poa, then itakufanya yani uenjoy, right? Cheki na hiyo video hapo.
Cut! Stand by! Unachezaje? Unachezaje? Unacheza bila step. Niangalie mimi. Unarekodi nini cameraman? Ya? Niangalie mimi ninacheza, sawa? Kwa step. Okay? Action!
Oh yes, tuanze kwenye short back tukaangalie siku kama ya leo nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani nchini Tanzania. Na leo bana kwenye short back tumeenda kwa Lulu. Yes, huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava. So twende tukaangalie nini ambacho kili happen miaka hiyo iliyopita kwenye industry. Nini ambacho kilitokea? Check na hiyo hapo short back.
Hii ni ENewz Short Back, Septemba 27 mwaka 2016. Elizabeth Michael Lulu akamata vichwa vya habari Bongo baada ya kumtia kwa pani bilionea kutoka Arusha na kumpa mahaba mazito yaliyompelekea bilionea huyo kumhonga Lulu jumba la kifahari. Fununu za mtaani ni kwamba Lulu alipangishiwa hekalu hilo maeneo ya Mbezi Beach, bonge moja la jumba. Huko ndani Nirvana ya EATV iliwahi kutia timu na kustushwa na kabati zilizojaa viwalo vya kila aina, tukijiuliza mwe, hili ni duka ama bwana we? Picha linaanza, jumba tu lenyewe, hapo nje kuna parking ambayo ina uwezo wa kuchukua ndinga kama 10 matata. Mbea mmoja alizidi kufunua tusiyoyajua akisema kigogo huyo ni mtu mwenye uzoefu wa kuhonga kweli kweli, maana jamaa kabla ya kutoa jumba hilo alishamhonga Lulu RAV4 moja matata new model. Sasa Lulu alipoulizwa, Lulu kweli alimicha kigogo huyo akikataa kuwa wala hajapangiwa mjengo huo. Mjini kuna mambo. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
My wife found out about us.
So do you think this is what I want?
I know that's not what you want, but I can't give you what you want right now.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Bana, asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kunipa mashavu ya kutosha na energy ya kutosha ili tu niweze kukupa wewe yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Bana, story ya kwanza ambayo tuko nayo leo kwenye ENewz inamhusu nguli wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Banana Zorro. Bana, Banana Zorro amesema kwamba yeye hawezi kabisa kushobokea umaarufu kwa sababu tu umaarufu mwenyewe aliupata kabla hata mtandao wa WhatsApp. So utaanzaje kumzingua sijui kuhusu umaarufu, sijui kuhusu nini? Lakini bana, hii news inaenda kupiga naye story, na kama tunavyojua kwamba Banana Zorro na Peter Msechu walienda kutoa ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mama, lakini Tunaendelea, wananchi wanaendelea kuuliza kwamba ebana, ana mpango wa kutoa ngoma nyingine labda na msanii ambaye ni maarufu zaidi nchini ili tu aweze kubaki kwenye top of the game.
Kushirikiana na artist katika nyimbo inategemea vitu vingi. Sio tu kwa sababu labda mtu anajulikana au ana hit au labda kwa sababu mimi najua kuimba, kwa hiyo lazima mtu fulani anishirikishe. Kwa nini mtu fulani anishirikishe? Lazima mtu kwanza ufeel kitu anachokifanya na kwa kuna connection. Hakuna sababu tu ya kuimba kwa sababu tuimbe tu, kwa sababu tunajuana kuimba, tunajua kuimba, tuimbe imbe tu. Kwa sababu kuna tukishamaliza kuimba kinachofuatia hapo nini? Umenisomba bana. Na siamini kwamba umaarufu wangu unaweza ukachangiwa na mtu mwingine kwa sababu ya kuimba naye, ila naamini kwamba umaarufu wangu unaweza ukaongezeka kama nitaimba vizuri na mtu mwingine ambaye tutakuwa na chemistry studio. Umesoma bana. Ndio maana sasa hivi unaona kwamba kuna fulani msisha fulani msisha fulani wanashirikishana hao kwa hao, hao kwa hao, kwa sababu wana chemistry, wanaongea lugha moja studio. Umesoma. Kuna nyimbo nyingi kali sana zimekufa studio kwa sababu ya tu ya zilishindikanika. Yaani mnafika studio, huyu ana akili zingine, huyu ana akili nyingine, haiwezekani. Ndio maana toka kidogo tuko careful sana na hilo jambo. So like yeah. Ila ni kushirikiana ni vizuri. Ndio maana sasa hivi unakuta wasanii wengi wa hip hop wanakutanika, wasanii wa bongo wanakutanika na wasanii wengine wa nje, lakini ukija kusikiza nyimbo unaona kweli nyimbo hii ina chemistry fulani. Yeah, so kuhusu umaarufu wa mtu, mimi sidhani kama unaweza ukanisumbua kitu chochote, kwa sababu mimi kama maarufu nimekuwa maarufu kabla hata watu hawajagundua mitandao ya kijamii, sijui WhatsApp, Instagram nini, so kabla hata hizo. So kwa hiyo ila tunashukuru Mungu kwamba imetusaidia sasa hivi habari zetu zinafika kwa haraka kwa mashabiki wetu na yes.
Wewe wa kipekee mpenzi wangu, wewe ndio mama yangu. Oh,
Alright, lakini pia ENewz iliendelea kupiga naye story na kumuuliza kwamba vipi, nini ambacho kinaendelea katika familia yake, na kama tunavyojua kwamba kwenye familia ya Banana Zorro bana, watu wote ni wanamuziki, baba yake mwenyewe Maunda Zorro pamoja naye. So nini ambacho kinaendelea? Mbona design kama wanaendelea kusugua gaga na hatujasikia chochote kinachoendelea kutoka kwao? Alikuwa na haya ya kusema mtu mzima Banana Zorro.
Muziki ni biashara pana sana na sio lazima kwanza uwe namba moja katika Dar es Salaam au Tanzania ndo ukafikiri kwamba you're doing it well.
Kweli?
Kuna wasanii wengi sana ambao unasikia wako namba moja, account inasoma 000 na adaiwa na benki hadi kitabu anampigia anamwambia utakufungia. Umesoma, lakini uko namba moja. Kwa hiyo fanya biashara, muziki ni biashara, biashara pana sana. Tengeneza maisha. Umesoma? Kwa sababu umaarufu just umaarufu wa Tanzania, awards nishinda zote karibuni. I mean like kuimba, of course I'm the best singer of all time, lakini sasa hivi tunachofocus ni kuzidi kupanua muziki, kufikia watu wengi, na ndio maana tunatumia muda mwingi sana studio. Yeah. Na kuhusu kufanya label kama ya Zorro, no, usitake kuchanganya mazingira ya kazi na familia. Ni bora familia ikabaki tu kwa familia, na ikitokea kufanya kazi tutafanya kazi, kwa sababu pia muziki it's a feeling. Sisi tunaimba tukiwa wadogo wote tuko pamoja, so ikitokea kuimba pamoja tutaimba, isipotokea.
sina hata pa kugeukia, pa kukimbilia, unanivumilia sana. Oh mama, oh mama, mama Sangila, oh mama wanangu mama, hey.
Oh yes, asante sana kwa kuendelea kunipa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. E bana, tuanze tu kwenye story ya pili ambayo inamhusu yes, director pamoja na mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Barafu. E bana, Barafu tunaona huu ni mwaka wake wa 4 ambapo hajatoa filamu yoyote sokoni, lakini ENewz ilienda kupiga naye story na kumuuliza what is going on, mbona yuko kimya sana? Je, ni kwamba ni biashara ya movie bado hailipi au ni nini ambacho kinaendelea sokoni? Alikuwa na mengi ya kusema. Hebu cheki na hiyo video hapo umwangalie ni kitu gani ambacho ameenda kusema.
Biashara kichaa kama biashara ya movie, huwezi kuamini. Biashara ya movie tofauti na mtu anayeuza pipi, sigara au biskuti au nini. Biashara ya movie unakuta mtu anatengeneza sinema yake anaingiza milioni 7, 8, 9, lakini baada ya hapo anaenda kukopesha baada ya kuuza. Unaona? Mimi naenda kukopesha kwa Muhindi. Muhindi yule anaweza akakaa na sinema yangu mimi miezi 8, mwaka au miaka 2, akitoka hapo naye anakwenda anakopesha kwa watu.
Umeelewa? Wale wanauza ndo wanarudisha hela. Akirudisha hela nayo ndo unakuja unaanza kupata hela yako kidogo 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 kidogo. Sasa ni biashara kichaa, lazima hizo system zibadilike. Mimi nimefanya kazi yangu, nikija kupatana na wewe bwana, kazi yako nitaisambaza na kupa kiasi kadhaa, basi nipe hela yangu, mimi nikafanya mambo mengine. Sisi soko letu linabanwa na mtu mmoja tu, yeye mwenyewe anaamua. Akisema soko zuri na kuwa zuri, akisema soko baya linakuwa baya, kwa sababu ni yeye na anaamua yeye. Kwa hiyo hilo ni tatizo, lazima watu wakae waangalie kwa jicho la tatu. Watu wananunua sinema na watu wanaangalia sinema, na sinema ni kitu ambacho hakiwezi kuchuja hata siku moja wala mwaka mmoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu tu anaamua kwamba sasa hivi naamua kuwakoroga wasanii, anawakoroga, anasema soko ni bovu, limevurugika. Ukienda Kariakoo watu wanatoa sinema kila siku na sinema kila siku zinauzwa na watu wananunua. Nenda kwenye ma library kwa movie hapo watu wanaangalia. Siwezi kufanya kazi yangu alafu nikaenda nikakopesha. Mimi nataka nifanye kazi yangu niuze, nikuuzie wewe. Kama una msambazaji bwana, mimi nataka nisambaze, basi nakupa kazi yangu wewe ukausambaze. Unipe hela yangu endelee kusambaza. Hatimiliki bado ibaki kwangu. Sasa mtu anachukua sinema yote ya kwake yeye, hamiliki yote ya kwake, kila kitu cha kwake. Usi wizi wa aina gani wizi huu?
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV, au sio? Eh? Bana tunaendelea na mastori ya tano. Ngoja pia nikupe mchongo ambapo weekend hii hapa sehemu ambayo unaweza ukatokea alafu ukaenjoy kinoma noma. Au sio? Kile kilinge kwanza cha hip hop kimerudi tena. So watu wote, mimi pamoja na wewe tunakutana pande za Msasani Club Jumamosi hii hapa, yani hiyo hapo sio ya kukosa mshikaji wangu, au sio? Ehe, kile kilinge kama nilivyokuambia kwamba kimerudi tena, wasanii wote tutakutana pale, au sio? Kuna vitu vingi sana ambavyo vitaendelea pande zile, michezo ya watoto, vinywaji mbalimbali. Kama wewe una kipaji cha kuprint t-shirts, labda una t-shirt zako ambazo tayari ziko sawa nini, una culture zako ambazo unaziona kweli mimi nikipeleka pale itakuwa mzuka, au sio? Una vitu vyako ambavyo vinahusu sanaa, vyote tukutane navyo pande za Msasani Club weekend hii hapa pande za Jumamosi, right? Hii hapo imedhaminiwa na Planet Bongo, kipindi hichi hapa ni cha East Africa Radio. So mimi pamoja na wewe, mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yake, mwambie tena mshikaji wake mwingine, watu wote tukutane pande za Msasani Club weekend hii hapa, au sio? Lakini pia tunaenda kupiga story na One the Incredible. Naenda kuzungumza mengi kuhusu siku hiyo hapo ya Jumamosi, vitu gani vingi vingine ambavyo vitaendelea pande zile, na utakuwa na advantage gani ya wewe kwenda pande ile siku ile pale ya Jumamosi, au sio? So mimi pamoja na wewe tukutane pale East Africa Radio, EastAfricaTV, watu wote tunakutana pande za Msasani Club siku ya Jumamosi hii hapa, au sio? You don't have to miss that, man.
Movement Cypher ni platform kwa ajili ya talent yoyote ambayo inajihusisha na utamaduni wa hip hop. Kwa sasa hivi tunaanzisha kitu kinaitwa the 16 Bars Project. Tunajua watu wengi wamezoea ku freestyle na ma competition ya freestyle, lakini you don't really sell freestyles. Hakuna mtu ambaye anaenda dukani kununua freestyle ya mtu, ila watu wananunua mziki. So tumeamua kuandaa platform ambayo inaweza ikawasaidia wasanii wajifunze jinsi ya kuandika mistari 16, nikimaanisha verse. Na baada ya hapo tutafanya ni kama talent search. Tunahitaji washindi wanne ambao watapatikana, watafanya mixtape ya pamoja ya nyimbo 16. So Movement Cypher inakuletea 16 Bars Project ambayo ni fursa au ni nafasi kwa kila artist ambaye anaweza kurap. Tukiacha tu watu ambao wana print t-shirts, tukiacha watu ambao wanachora, tukiacha watu wana breakdance. Kwa hiyo kutakuwa na opportunities nyingi, ila cha msingi tu tungependa utambue nafasi hii kwa sasa hivi. The Movement Cypher, just bringing a new platform to life.
Nishaweka nakala kwa street sign, kichora maisha siweki kala kwa picha. Fanya kiuhakika upeleke sala kwa misa, uombe Jesus arudi kabla sijafika.
Kama wewe ni designer, unachora, una print t-shirts, sijui nguo, unashona, unafanya nini hizo naita mabatik na nini, uko mtaani kwako unayo nguo, una culture, una saa, unatengeneza hereni, jewelry, kina dada mnafanya mapambo nini. Hii ni sehemu kwa ajili ya kuonyesha hicho, kwa sababu kunao watu ambao wanakuja hapa wanahusiana na hivyo, lakini wanapenda hip hop. Kwa hiyo mnatakiwa mtambue kama una biashara yako, hii ni sehemu ya kuja kuileta, kwa sababu hata hii platform pia ina watu wapenda hip hop, pia ni watu, wapo watu wazima, wazee, kaka zetu, dada zetu ambao wanapenda hizo huduma, hizo shughuli, na wengine wana support wafanya biashara ambao wanajihusisha na vitu kama hivyo.
So Movement Cypher ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata nafasi ya kudisplay bidhaa yako, ukauza, ukakutana na watu ambao wanaweza wakakusaidia kuuza, wakakupa connections za kupeleka bidhaa zako sehemu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba hii ni kwa ajili ya wana hip hop tu. Hii ni nafasi kwa ajili ya kila mtu au kila mjasiriamali ambaye anayejihusisha na sanaa. Kwa kifupi tu, Movement Cypher inakuwa kila baada ya Jumamosi moja Msasani Club kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo unaweza ukaja na wadogo zako, watoto waje wa enjoy, kuna mabembea, drinks, nini. It's a fun activity for the whole family. Kama una wadogo zako wanataka kuja kuenjoy, wanapenda muziki, wanapenda kubembea, it's the place to be. Kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku, kila baada ya Jumamosi moja tutakuwa tuna host hichi kitu, na hii ni kwa ajili ya kila artist, kila mfanyabiashara ambaye anatengeneza chochote kile kupitia sanaa. Sana.
I got the dough for the beats, they stay banging, son. Hoping the vocals so streets will stop slanging, son. See my game nuts ever since I manned up. This new generation gangster rappers stayed feminine.
Ebana, yani hamna sehemu ambayo mimi naipenda, yani ile sehemu tamu kama kwenye cheche, kwa sababu hapa ndio watu ambapo wanachechetuliwa kinoma noma. Ebana, leo cheche tumetimba mpaka pande za Sinza ambapo tumekutana na nani? Tumekutana na mtoto wa Moro Town. Hapa namzungumzia nani? Dayna Nyange. So check na hiyo hapo uone Dayna Nyange humo ndani alivyochechetuliwa.
Nikitaka lala basi nijilaze kifuani mwake yeye. Natamani nikifumbua macho awe wa kwanza nione sura yake yeye.
Muda mwingine huwa anakuja tu ananunua bidhaa labda anazozitaka yeye, chipsi, labda chakula au kitu chochote hapa katika mazingira yetu, lakini ana ukaribu sana na sisi.
Kila siku anapita tunamuona, lakini huwa yani muda wote yuko serious, yani hanaga hata ile maongezi maongezi na watu, lakini tunamfahamu vizuri na kila siku tunamuona. Hanaga ile kusema kwamba alinge, ila huwa yuko busy tu.
Nilikuwa namshauri dada yangu awe na vijana hapa mtaani ashirikiane nao, manake anapitaga pitaga hapa sana, namuonaga mara moja moja. Kwa hiyo nilikuwa mshauri aje apite atusalimie, aongee, atuulize labda vijana tumekaa tunataka nini, kama kuhusu masuala ya biashara au nini.
Namsikiaga tu kwenye maredio na kumuona tu kwenye TV. Kwa hiyo ninachomshauri yeye kama mwanamuziki, ningemuomba ashirikiane na sisi na awe anatutembelea tuweze kumtambua na kushirikiana katika shughuli mbalimbali.
Na asiwe serious muda wote, kwa sababu kila mtu anapenda kuongea naye, anapenda kucheka naye. Kwa hiyo akiwa hivi mcheshi mcheshi na watu, kwa hata ile na sisi tunaweza tukamwambia Dayna, kuwa hivi basi, kuwa fair na sisi ili uweze kujua na sisi tuna shida gani na wewe.
Na anapohitaji video queen kama sisi wengine tupo, ninachomshauri au awe na ushirikiano kupitia sisi.
Na mambo mengine ambayo hapa na pale tunaelekezana. Yeye ni mtu mkubwa, ni maarufu na anajulikanika na Watanzania wote kwa kifupi, kupitia media yake ambayo anaifanya katika harakati za usanii.
Si vizuri kukaa kimya hivi, awe busy tu na mambo yake. Yaani akiwa mcheshi basi anaweza hata akaambiwa na watu kwamba kuna hili na hili mtaani kwako, na akashauriwa, basi naye akaungana na sisi ambao tuko mtaani kwake.
Nasikia sikia maneno tu mitaani, na kila wakisema nahisi nasemwa mimi, eti ukiona umependwa basi jua mjinga katendwa.
Ebana, asante sana kwa TTCL kwa kunipa mashavu ya kutosha, ila tu unaweza ukanunua line yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, au sio? Alafu ukapata GB 3 za kuperuzi internet kwa wiki nzima. Pia asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Bamaga kwa kunifanya nywele zangu zivutie. Unaona nywele zangu zinavyovutia, kucha zangu ziko fresh, au sio? Wafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Twitter Timeless TZ pamoja na Facebook kupitia Timeless TZ. Sana sana kwa time yako unaweza ukatuma picha pamoja na video za Halo 5 kupitia namba 0787633313, then utakuwa umetisha kinoma noma.
Kila siku asionekane tu mwenzako kwenye TV, hata wewe siku moja moja nini unakuwa unatokea pande zile, au sio? So asante kwa time yako. Mimi naitwa Suzy, tukutane kesho tena. Ciao.
Nakukumbusha enzi na kusaka change na uzipati inakera na una hela ya kucheki hata washikaji. Kicheki itikadi ni kuwa bora, sio kubeba wana wasio na msaada kama bench la maskani. Naitwa Moja ya Miujiza aka Moko aka One aka Uno, na unaangalia EastAfricaTV. Keep it 5.
Gudi basi freshi ni time ya hala 5, sifanya kuongeza sauti ili sharos zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching ENewz. Naitwa Mfinanga, hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame ENewz.
ENewz.